Saizi mimi nimekaa hapa chini, nimekaa tu hapa hivi chini, nimeweka nguo zangu kwa begi, nimeweka kila kitu. Nimesema niwe na liwalo, afadhali niende zangu. Afadhali niende zangu nyumbani. Ofisi siko. Ofisi itaingilia kati, nirudi zangu nyumbani. Hakuna kazi nitafanya kwa hii nyumba. Nishaweka vitu zangu zote kwenye mkoba. Na ngoja tu. Hakuna kitu nitafanya. Hakuna kitu nitafanya, hakuna kazi nitafanya. Na hivyo ndio itakavyokuwa. Amenipiga nikiwa jikoni. Akanipiga, akanigonga na hivyo viazi. Mzee akamwambia unampiga wa nini? Na mzee ameshuhudia ile kazi nimekuwa nikifanya. Hata mzee ameenda, sijui ameenda wapi. Sasa hizi amekuja amenifungulia mlango, ananiangalia. Mimi sijaongea na yeye. Na kwa kweli wenzangu, sifanyi chochote na sifanyi kazi yote. Amenifungulia, amefungua mlango kwa kichumba ambacho ninakaa hapa, ambapo ni chumba cha kufua. Ambapo kimekutanishwa na kitanda changu. Ni chumba cha kufua. Sasa hivi mimi niko tu hapa nimekaa na sifanyi chochote, nimeweka vitu zangu kwa begi, hata nimevaa mpaka nguo zangu. Mpaka ndio hii baji ya ofisi. Ndio hii baji ya ofisi jinsi mnavyoiona hivi ndio nilivyo. Hii ndio kampuni nilikuja nayo. Hii ndio ofisi nilikuja nayo. Hii ndio ofisi nilikuja nayo. Nimevaa, hakuna kitu ninafanya. Amesema nisikule chochote, nisi nini, nikitaka kunywa maji niende nikunywe maji ya choo. Aya, ndio hivyo. Nitakaa vipi hapa? Hebu mnisaidie kabisa. Iende kabisa hii mpaka ifikie wakubwa waniondoe hapa. Acha tu niende, acha niende nyumbani kwa sababu naona hapa kuna red flag. Acha niende zangu nyumbani. Mnisaidie tafadhali.